Lakini leo tunavyozungumza, Joseph Guede kaingia Januari Yanga, na sio kama hiyo Januari alikuwa ni regular starter, hapana. Ilibidi asubiri karibu mwezi mmoja na nusu kuanza kupata nafasi ya kutosha pale Yanga. Hii leo tunazungumza ni mwezi wa 5, Joseph Guede anatafuta mabao 10, ana mabao 9.
Na huo mwezi mmoja alikuwa anajitafuta.
Alikuwa anajitafuta.
Alikuwa yuko down.
Ina maana akifunga goli moja anakwenda kuifikia rekodi ya msimu wake bora wa 2019 akiwa na FAR Rabat. Na mimi nilivyokuwa najaribu kuambia Watanzania kwamba Joseph Guede ni mtu, pengine waliniona mchambuzi kichaa. Lakini inabidi ifike hatua tuheshimu pia hata maoni ya wachambuzi.
Ndio.
Joseph, ukitazama mikimbio yake, Tanzania atafunga sana magoli mkai. Atafunga sana magoli kulingana na aina ya walinzi, lakini pia kutokana na staili yake ya uchezaji.
Kulingana na aina ya walinzi tuliokuwa nao. Yeah.
Unajua watu walihisi Yanga watakwenda sokoni kusajili mshambuliaji mwenye version ya Mayele, kwamba atakuwa anakimbia sana, anakwenda kwenye channel, anareceive mpira, anakimbizana na mabeki kwenye one on one. Lakini Guede sio aina ya huyo mshambuliaji. Guede ni aina ya mshambuliaji mjanja sana. Ukitazama movement za Guede ni ngumu sana hata kwa mabeki wetu kuweza kumdefend, ndio maana anafunga for fun. Dakika 2 Guede utamkuta pembeni upande wa kushoto kwenye channel. As a winger ametulia tu, hahitaji hata touch nyingi, nyie pasini mpira mnavyotaka. Dakika 2 zijazo utamkuta kwenye channel ya kulia kama winga ametulia. Afu dakika 2 zijazo utamkuta kwenye box.
Yeah.
Kama wewe ni center back, ni Ame, ni Madeleke, unajiuliza hivi huyu mtu yuko wapi? Kwa sababu nikijaribu kumfuata hapa namkuta kwenye channel ya kushoto, nikijaribu kwenda kulia namkuta tayari yuko kwenye box. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani tunasema ni a center forward, complete center forward. Ni mtu ambaye anahama na mikimbio yake ni akili zaidi, hahitaji movements nyingi. Kwa hiyo kwa aina ya walinzi wetu wengi ambao wanapenda sana kufanya man to man marking, yani mtu anampania kwamba leo fulani atembei, ni ngumu sana kuweza kumdefend kwa sababu hakai kwenye eneo moja, badala yake anakuwa ana rotate maeneo yote ya pale mbele, na mwisho wa siku anajikuta ni mwenyewe, mipira inakuja, anasubiri wakati sahihi, anaweka ndani. So I think huyu jamaa anaendelea kufunga mabao na wala sitoshangaa msimu huu anakwenda kwenye 16 kwa sababu bado mechi zipo.
Ndio.
Kuna mechi 2 maybe za FA kama atafika finali. Yanga amebaki na mechi 5 za ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana hata kamba nyingine 7 mwamba akafunga. Lakini nadhani itakuwa ni ngumu sana kwa Guede kuweza kuachwa Paul Mkai. Kwa sababu
Mimi ameanza kunipa matumaini.
Possibly Yanga watamsajili Prince Dube kama kila kitu kitakaa sawa.
Ndio.
Ambaye Prince Dube ni runner zaidi. Yaani kuna games ambazo unahitaji kuwa na mtu kama Guede ambaye anafanya hizo movements mara kwa mara kwenye box. And then kuna muda unahitaji mtu kama Prince Dube ambaye muda wote yeye ana run, anakimbia. Na hususa kama unacheza game ya counter attack, unahitaji mtu kama Prince Dube kwa sababu yuko na hiyo energy, ability pia kwenye 1v1, kitu ambacho Guede hakupi. Kwa hiyo unaweza kuwa na hao washambuliaji wawili kwamba una Dube, una Joseph Guede, afu na Clement Mzize ambaye ni mzawa. Nakumbuka hata ile Simba iliyofanya maajabu, nakumbuka Po ilikuwa na washambuliaji wanne. Watatu wawili wa kigeni, wawili wazawa. Yaani walikuwa wana Boko, wana Sheva au ni wazawa, afu wako na Medi, afu wako na Kope Mugalu.
Yeah.
Ni Simba ambayo ilikuwa inapiga kila mtu mbele yao. Kwa hiyo sio dhambi kuwa na ushambuliaji wanne kwa sababu una competition. Ndicho kitu ambacho Yanga sasa hivi wanakifanya hata kwenye midfield. Ukijaribu kuangalia po, vilabu vyetu vimekuwa vinafeli kwa sababu havina upana wa kikosi kwenye Champions League. Leo ukienda kukutana na Mamelodi, mechi ya kwanza tazama kikosi cha Mamelodi dhidi ya Yanga, afu tazama mechi ya pili Yanga na Mamelodi. Kikosi cha Mamelodi totally wachezaji wengi walibadilika. Kwa unaweza ukajiandaa na approach ya kuwakabili watu fulani, afu hawa majanti wanakubadilishia kikosi. Ndo kitu ambacho hata vilabu vyetu sasa hivi vinatakiwa kuwa nacho, kwamba hii leo Mamelodi wanaweza kuja wamejipanga na Pacome, afu wakaja wakakutana na mtu mwingine tofauti, au wamejipanga na Guede wanakutana na Dube. Ndivyo watu wanavyoshinda kwenye mashindano makubwa. So I think kuna baadhi ya wachezaji watakatwa, lakini nadhani Musonda Guede, Dube, Mzize inaweza kuwa ni moja kati ya safu bora sana ya ushambuliaji nchi.
Hata Kamwe pia amezungumza kwamba kuna mechi ambayo yeye anaamini Guede atafunga hat-trick.
Yeah, why not?
Utabiri wa Ally Kamwe.
Yeah, why not?
Na Kamwe naye wakati mwingine anatabiri vitu ambavyo vinatokea. Tabiri kwamba Simba hawatopata matokeo katika michezo kadhaa hivi na ikatokea kweli. Kwa hiyo Kamwe naye anakuwa mtabiri fulani hivi. Sasa Guede alianza kujitafuta na tukamtolea maoni katika namna moja ama nyingine, na siku zote ukiwa umeanza kawaida kawaida hivi bado haujajipata, kila mchambuzi, kila mtangazaji atakuwa na maoni yake, mashabiki pia watakuwa na maoni yake.
Na pia tutabirie kama atabaki au ataondoka.